Mwanangu, hujambo? Sijambo mama, sijui wewe unaendeleaje huko nyumbani. Safi mwanangu. Ila mwanangu, nakuomba omba sana kwa Mungu, zama sana kwenye maombi. Nafsi yangu haina amani kabisa juu yako. Sijui kwa nini. Unahisi nini mama? Kwani kuna nini? Niliota ndoto mbaya sana mwanangu. Niliota kwamba wadumbukia kwenye shimo refu. Mwanangu, tafadhali mwanangu, omba sana. Omba mwanangu kwa ajili yako na kwa ajili ya mumeo pamoja na ndoa yako. Umesikia mwanangu? Mama, usiwe na wasiwasi jamani. Mama, hiyo ni ndoto tu, wala haina maana yoyote. Ni ndoto ndiyo mwanangu, lakini napata sana hofu. Hii ina maana mbaya sana mwanangu. Kwa nini nikose amani? Tafadhali mwanangu, naomba usipuuzie. Sawa mwanangu, usipuuzie kabisa. Sawa mama, usijali, nitaitilia maanani. Haya mwanangu, naomba msalimie mkwe wangu. Mume wangu, mama anakusalimia. Sema amesisitiza niombe sana, yaani amepatwa na hofu kwa ndoto aliyoota. Anahisi kitu kibaya sana, ameniotea. Itabidi kweli nizame kwenye maombi mume wangu.
Ndoto huwa zinashabiana na ukweli, mke wangu. Naomba usipuuze. Fuatilia hilo neno hilo. Naomba uzame kweli kwenye maombi, uombe sana.
Haya Mai, mi naomba nikapumzike, najisikia kuchoka sana leo.
Hakuna shida mama, wewe nenda kapumzike. Mimi nitakusaidia kila kitu.
Asante mume wangu. Hodi. Hodi.
Oh, Mwadawa, karibu.
Oh, James. Asante sana.
Oh, una shida gani sasa Mwadawa?
Nina maongezi kidogo James. Wewe pamoja na mkeo, naomba tuingie ndani tuongee.
Maongezi kuhusu nini?
Jamani James, hebu tuingie ndani kwanza jamani. Wanihoji mlangoni kama askari kanzu jamani. Tuingie ndani, tukae, tunywe maji, tuongee.
Oh, haya karibu, karibu ndani.
Kwanza hongera James kwa kufunga ndoa wewe na mkeo. Japo sikufanikiwa kushiriki. Nimewaletea zawadi kidogo, japo sio kubwa sana, na imani mtaifurahia. Unajua nimepatafuta sana hapa. Nimeulizia mno mpaka nimefika. Naomba mpokee zawadi yangu.
Asante sana, tunashukuru.
Asante kwa kushukuru. Shoga yangu yuko wapi? Sijamuona hapa. Nilikuja kumsalimia.
Mke wangu yuko chumbani amepumzika.
Oh jamani, anaumwa kwani?
Hapana, haumwi, ni uchovu tu.
Oh, okay.
We, unataka kufanya nini? Eh?
Shemeji, naomba usipaniki. Mwanzo nina ugonjwa muda mrefu sana juu yako. Yaani naugua mapenzi shemeji. Na mponyaji ni wewe shemeji. Tafadhali James, wewe ndo tabibu wangu. Naomba nipatie dawa angalau hata nusu tu. Nitaridhika na kupona ugonjwa wangu juu yako.
Una kichaa we binti? Eh? Au nyaya yako moja kichwani imelegea? Sio bure wewe, imelegea kichwani mwako. Una kichaa nini wewe? Yaani hujatosheka kudanga huko kote mpaka uje udangie nyumbani kwangu? Tafadhali naomba toka ndani mwangu kabla hujaanza kuacha nuksi zako nyumbani kwangu. Sawa? Naomba utoke nje. Usiniletee ujinga wako hapa.
Please James, please. Naomba nifikirie na unihurumie mwenzio. Mimi nakupenda. Siongopi James. Mimi ni mkweli kabisa. Nakupenda James, naomba nifikirie.
Hivi unielewi ninachoongea? Unataka niongee kwa sauti gani mpaka mke wangu asikie au? Nimekwambia toka. Mwadawa, sitaki kukuona. Umenisikia? Toka nyumbani kwangu. Kitu gani uelewi hapo? Nimekwambia out. Uelewi? Kijini cha mguu mmoja wewe. Toka ndani mwangu.
Hivi kwa nini wanaume hawanipendi? Yaani ninayempenda hanipendi kabisa. Nimechoka mimi. Ila sitakubali. Sitakubali nasema.
Raha iliyoje!
Kulikoni kurudi na furaha hivyo Sam?
Kwanza leo nataka tutoke twende sehemu nzuri tukale chakula cha jioni. Sawa mama yangu?
Wow, na imani mambo yamekaa vizuri hapo. Mpaka unanitoa out.
Wewe acha maswali mama yangu. Wewe nenda kajiandae, kaniandalie na nguo zangu, baadaye tuvae tupendeze, twende tukajifurahishe mioyo.
Sawa baby.
Leo mama tule kuku, yani mpaka bata waone wivu.
Sawa, baba ndo kasema, hakuna wa kupinga hilo.
Unajua nini mpenzi wangu? Muda huu na wakati huu tunaweza sasa kuanza maandalizi ya harusi mimi na wewe.
We, usiniambie Sam. Uko kweli kabisa uhakika?
Sure mama, wiki ijayo lazima niende kwenu nikapange mambo ya weji.
Nashukuru sana Sam. Wewe ndio ninayekupenda na sitampenda mwingine. Nashukuru sana kwa hatua ambayo unataka kuifikia.
Sawa mama, usijali. Haya, tule tushibe, baada ya hapo tukale chakula cha wakubwa.
Ila hujaniambia dili lako kama limefanikiwa.
Kila kitu kipo kwenye mstari mama. Unafikiri ningekuwa hata na hamu hata ya kula kuku? Ni hivi mke wangu, nilienda kuchukua hati kwa ule mjinga. Nimemshawishi wewe mpaka akakubali. Amenipa, nimeenda kuzibadilisha leo asubuhi na kuziandika majina yetu mimi na wewe. Nyumba tunayokaa ile ni yetu na hakuna kuogopa tena. Na babu kubwa sasa, hata ile nyumba anayokaa yeye na yule bwege mwenzake pia ni yetu. Nimeibadilisha inakuwa na majina yetu mimi na wewe kuanzia sasa hivi.
Ha? Sema kweli Sam. Usiniambie. Ah, nimefurahi sana. Hizi ni habari muhimu sana kuzisikia kwa sasa hivi. Ah, na mimi nijidai jamani kwamba nina nyumba. Sam una akili sana wewe. Kile kichwa chako kama kompyuta.
Mjini akili mamangu, usicheze na mimi kabisa.
Heshima yako baba.
Mke wangu, vipi hali yako?
Bado siko vizuri. Yaani sijisikii vizuri kabisa.
Twende basi ndani ukajiandae ili nikupeleke hospitali.
Ah, subiri subiri kwanza. Labda ni uchovu tu wa kazi ya wiki nzima. Subiri tuone itakuwaje hapo baadaye.
Sawa mama, ila ukiona bado hujielewi elewi niambie nikupeleke hospitali.
Sawa mume wangu.
Haya, ngoja nikakuletee chakula ule.
Asante mume wangu. He? Kile nini mume wangu?
Nilisahau kukwambia. Ni rafiki yako Madawa alikuja hapa. Alisema kwamba amekuja kukusalimia na ameleta hiyo zawadi. Amesema kwamba ni zawadi ya harusi yetu.
Nini? Zawadi ya harusi? Ah, mume wangu. Naomba ukaitupe nje kabisa. Hiki kinafiki sana hiki kidada hiki. Unapokea kabisa zawadi yake. Ah, naomba kaitupe jalalani tena kaichome kabisa na moto.
Sawa mama, ngoja nikaichome moto.
Tena kaichome moto mume wangu. Nakuomba kabla tujaniletea iko chakula naomba kaichome kabisa hiyo zawadi moto. Ah, nani huyo anapiga simu saa hizi jamani?
Achana nayo mamangu, tuendelee na mambo yetu. Karibu mjukuu wangu. Na imani umeleta vile vifaa vyenyewe sasa.
Hapana babu, sijaleta. Hili zoezi naliona gumu sana. Yaani sipati muda wa kuwa naye ili nipate hizo kucha na hizo nywele zake. Yaani naona inaniwia ngumu sana babu. Waweza nibadilishie shati lingine kweli? Ili mimi nimelishindwa babu.
Oh, mjukuu wangu, imwache uzembe. Mbona ni kitu kidogo sana hiko? Unafeli wapi we binti?
Babu, tatizo mimi na yule dada hatuna maelewano mazuri. Yaani ndo swala linalotia ugumu hilo. Sababu nakosa kuwa karibu naye. Eh?
Binti, si ulisema ni rafiki yako yule?
Ndiyo babu, ila kwa sasa hivi hatuna maelewano mazuri. Sababu ya kutokuwa na maelewano naye ni huyo huyo mwanaume ambaye namtaka mimi.
Sawa mjukuu wangu, usiwe na hofu. Mimi nitakupa dawa. Hiyo dawa inatakiwa iwekwe kwenye kinywaji au chakula chochote anachokula yule dada, ili upate urahisi wa kupata kucha na hizo nywele, sababu akila kitu chochote kilichochanganywa na hiyo dawa atapata usingizi hapo hapo, na ndio itakuwa muda wako kufanya kazi na kuchukua hivyo vitu. Sawa?
Oh, nitashukuru sana babu, nitashukuru sana kunipa hiyo dawa. Nahisi itanirahisishia kazi.
Sawa, waweza kwenda, ila usizembee tena wakati huu. Nitashindwa kukusaidia mimi.
Sitakuangusha babu, nashukuru sana kwa hilo.
Haya, utaratibu ni ule ule. Unakumbuka lakini wakati wa kutoka kilingeni unatakiwa ufanye nini?
Ndiyo babu, nakumbuka. Uliniambia kwamba nisikugeuzie mgongo.
Haya, waweza kwenda.
Rosie, naomba kaniletee juisi ya ukwaju pale canteen ya shilingi 1000. Mwambie aniwekee kwenye glass, asiniwekee kwenye yale machupa yaliyoisha maji. Sawa? Haya madam, ngoja niende. Ukipewa tu lete, usije ukaanza kucheza huko. Haya madam. We mtoto, simama. Madam wako yuko wapi? Yuko darasani madam wa dawa. Yuko na nani? Yuko peke yake, wanafunzi wote wametoka wameenda breki. Hiyo juisi kakuagiza nani? Ni ya madam Aisha ameniagiza. Nipe nikushikie hapa, usije ukaiangusha sababu nataka nikuagize. Nenda kanichukulie maji kule kantini, sawa? Haya, asante, nashukuru kwa kuniletea maji. Chukua glasi yako mpelekee mwalimu. Haya madam.